Ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuja hapa Bukoba, uwanja wetu wa Bukoba, na ilikuwa ina jumla ya abiria 43, ilikuwa na jumla ya watu 43. Katika hao 39 ni abiria, wawili ni wahudumu na wawili ni marubani. Kwa mantiki hiyo ni watu 43. Na hivi ninavyozungumza tumekwisha fanikiwa kuokoa watu 26 na ambao wamepelekwa moja kwa moja katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Na kwa mantiki hiyo tutapata taarifa ya kina kuhusu hali ya wenzetu ambao tumewaokoa kwenye ajali hii ambayo imetokea. Hivi mnavyoona tunaendelea na uokozi, tunaendelea kuivuta ndege. Tunachokiangalia, tunataka tuangalie kama tairi zimegusa chini, ili angalau tupate utaalamu mwingine wa kina tuweze kuipushi hiyo ndege ili angalau iweze kutoka. Mpaka muda huu bado kuna mawasiliano ndani ya ndege. Kwa mantiki hiyo ni kwamba marubani bado wanaendelea kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu pamoja na teknolojia zetu pia tulizonazo. Tumekwisha wataarifu viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia mashughuli hizi hasa masuala ya maafa yako chini yake. Lakini vile vile tumekwisha pokea taarifa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiendelea kutusihi tuendelee kuwa na subira, lakini zaidi akiendelea kuwasihi wakazi na wananchi wa mkoa wa Kagera kuendelea pia kumuomba Mungu ili basi majanga kama haya yaweze kuwa hayana madhara makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wananchi wote wanaotusikiliza, naomba tuendelee kuwa na umoja huu ambao tumeuonesha, amani, upendo na mshikamano, lakini zaidi pia kusiwe kuna hali yoyote ambayo inaweza pia kusababisha sisi tulio hai tukajikuta tunapata maafa. Kwa hiyo nitoe tu rai ya kwamba hali mpaka sasa inaendelea vizuri. Maana yake ni kwamba ndege hii ingeweza kupata itilafu na kutua kwenye ardhi hii ikiwa na itilafu kwa maana ya kudondoka. Maana yake ni kwamba kitu ambacho tungekiona ni zaidi ya tunachokiona. Maana yake ingeweza kuwaka moto na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo uwepo wa ziwa hili kando kando ya kiwanja hiki, naweza nikasema kwa leo ndio ambayo imesababisha pia hata wenzetu 26 tunawaona kwamba wakiwa wametoka na wamekwenda pia moja kwa moja tumewapeleka katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kagera ili angalau waweze kupata au kuchunguzwa kuona kama wanaweza kuwa na athari zozote katika afya zao.